Kingshuer njoo muimbie.
King Sure, je, msanii eh?
Kingshuer njoo muimbie mtoto.
King Sure. King Sure tunaona studio King Sure.
Mambo kuimbiana Jwala.
Karibu sana. Mambo vipi bro? Kama dawa.
Fresh.
Matisha sana.
Mambo ya kuimbiana birthday kwanza ile ngoma sijawahi kuishikaga mwenzangu.
Ile ya happy birthday.
Ah, sijawahi hata.
Kabisa.
Ah.
Kabisa.
Haki ya Mungu.
Kati ya ngoma zote ambazo mwahi kuzinini, basi muishi on our behalf.
Okay.
Naitwa Brighton.
Happy birthday Brighton and sina kutakia maisha marefu. Inawezekana kabisa una ndoto zako utazitimiza tu, Mwenyezi Mungu akujalie kuna kila kitu.
Big time.
Hiyo ni blessing.
Imepita hiyo chap kwa haraka.
Yeah.
Mambo vipi mzee?
Shwari.
Big time.
Alhamdulillah.
Oya, kwa wale wana ambao pengine walikuwa kama inakuja afu kama inakata, ndio yeye.
Ni yeye.
Ndio yeye.
Anaitwa Kingshuer.
Yeah.
Mwenye shua zake.
Yeah.
Mjini hapa.
Kuna dada mmoja juzi kati hapo nimeona kapost kwenye IG yake na WhatsApp status yake kule anacheza ngoma yako. Anaitwa Nasra Noti. Ana mabalaa mjini hiyo kinoma noma.
Hatari.
Kuna mwingine naye anaitwa Baby Kidoti naye.
Eh.
Hawa wanakuwa unakuwa Kidoti Baby, unakuwa unawalipa wafanye zile mambo au wenyewe kwa love yao.
Kama wana show love.
Wengi huwa wanakuwa kwa ajili ya kushow love. Mimi siwezi nikamlipa mtu yoyote kwenye muziki wangu, kuna kile ambacho nakifanya. So target yangu ambapo natoa ngoma huwa najua kabisa hii ngoma inawezekana ikawagusa zaidi watu fulani, unajua hivyo yeah. So ni love tu ambayo wanakuwa naionyesha.
Okay.
Yeah.
Au labda kwa sababu ni ambao wana majina mtandaoni. Wasanii bwana Nasma, chukua hii kutoka kwangu.
Okay.
Wasanii wa Bongo Flava kuna watu wanawapostigi hawana hata majina, ambao wanatizi zile ngoma zao.
Yeah.
Kuna mtoto mkali katika simu anajiselfie, zinakuwa ni pisi kali. Yaani sio kali, ni kali.
Ila hawazitaji.
Zimenyoka.
Yaani afu hawatag, yani they don't tag. Yani hiyo ni sio ndio kwa wapi? Why don't you guys tag? Na zile mnatoaga wapi zile pisi?
Huwa zinatuma zenyewe clip, lakini wakati zinatuma clip huwa zinasema kabisa kwamba usini tag, yani usini mention pale. Ila wakati mwingine huwa tunazifungia tu, si unajua.
Okay, Sasa wajibu wangapi wanao, yani wao ndio washikaji wanakuja, mwanangu hii vipi, anafuata DM. Hii hebu nipe hata Insta IG yako, wangapi wanakuja?
Wana wanakuwaga wengi, wakati mwingine hata wasanii, ila mimi ni moja ya watu ambao huwa sitoagi kabisa namba. Kwanza nikiona ile message tu pale Dizo katuma kwamba wewe nitumie hiyo, sijibu, naweza nikata sasa mfano hela lazima nitoe.
Mbona mfano mimi sasa?
Inawezekana ushawahi kuslide ile kampuni.
Naweza nikakaa hata wiki nzima nisijibu hiyo message ya, kwa sababu naamini wale ni mashabiki tu.
Lakini kama pia umenotice ni watoto wa kike wengi ambao wanafanya hivyo.
Sure.
Unless itokee labda video fulani hivi ya kiume ya kucheza cheza na wale dancers wa kiume wanacheza, lakini most of the videos ambazo zinakuwa zinaenda hivyo watu wanajirekodi ni wadada sana.
Kabisa kabisa.
Wakaka kwamba hawaelewi ngoma zenu au inakuwaje?
Wakati mwingine huwa mara nyingi huwa tunatumia njia rahisi sana ya kufikisha muziki. Wanasema kwamba sisi wanaume mara nyingi huwa tunapenda vitu kutoka kwenu wanawake.
Okay.
Unajua ni rahisi sana mwanamke kumshawishi mwanaume kupenda ngoma and vitu kama hivyo. So wanaume huwa wanatuma clip, lakini huwa tunafanyaga haraka kuzitoa zile za wanawake ili kuleta mshawasho wa ngoma kwamba hata kama mwana hajaisikia ngoma inabidi tuende akaicheki kwanza aone mbona hii bebe ni kali afu ime snap hii ngoma inakuaje ya hivyo ya.
Umeelewa ngoma? Yeah.
Tisha sana. Kuna mwana anaitwa Jux. Jana niliona nilipata nafasi ya kusikiliza kati ya mahojiano yake matata. Anasema anaandaa show. Yeye ni msanii, katika show yake hiyo wana washikaji sisi wa kiume hatutaruhusiwa kabisa kuparticipate. Haturuhusiwi, hiyo show inakuwa ni kwa ajili ya wadada tu.
Ladies, yeah.
Sasa nikajiuliza vipi sisi vyombo vya habari tunataka kwenda cover story, ina maana tunatakiwa kwenda wadada tu peke yake ama inakuwa yani nilikuwa nawaza tu kwa sababu wewe kwako hilo limekaaje kama msanii, show ya madada kama haijawahi kutokea kibongo bongo, wewe kwako linakushtua nini, lina quality nini?
Yeah.
Na ukiangalia na tulikoanza kule kwenye hizo snap watu wanazotuma tuma mitandaoni, trend imekuwa ni wadada tu peke yake, wadada. Wewe kwako kuna kitu gani kina click kwenye akili yako?
Okay, mi naamini kila mtu ana business strategy zake ambazo anakuwa anaziweka.
Strategy yake.
So kwa Jux hii amefanya ni kitu kizuri kama unavyosema kwamba ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika Bongo. So inawezekana ikatokea kwamba wadada wengi sana wakaenda kwenye show yake. Alafu hiyo ni kutafuta tu tofauti, hata msanii mwingine akiona da kuna jamaa bwana aliandaga show ilikuwa ni wanawake tu na akajaza, inakuwa ni rahisi kabisa kufanya nao kazi ni vitu kama hivyo.
Wewe ushtuki kama watu wanafanyaga ladies free afu wakulungwa ndio mlipe.
Mimi sishtuki tu. Kila kitu sawa, afu Jux pia si anawaimbia sana mabebe, so lazima waenda
Sasa kwa nini yeye anafanya
Sio tu Jux, hata wewe Kingshuer.
waka yeah.
Yaani nyimbo zako nyingi zimekuwa ni za mapenzi, ni kina dada, ni yani ni hapo, yani unazunguka hapo tu. Siri Yani ambayo wakaka yani kama vile hawapo yani kwenye picha ya mapenzi ya mahusiano, inakuwaje?
Mimi ni mwanaume, nawakilisha wanaume wengine wengi kufikisha ujumbe kwa wanawake.
Okay.
Umeona, so hiyo ni rahisi. Mimi navaa picha ya kina Dizo, ya kina Speso na watu wengine wengi. Kwa hiyo mara nyingi huwa natoa nyimbo za mapenzi ambazo zinawahusu wanawake, lakini kwa nimesimama mimi kama mwanaume. So nakuwa nimewakilisha jenda zote mbili, wanawake na wanaume at the same time.
Okay.
Yeah.
Nice.
Okay, so leo umetuletea nini mzee?
Leo nimeleta Bam Bam. Of course hii ni ngoma ambayo iko muda mrefu sana kwenye library yangu. Ilikuwa imekaa tu ndani, ilitakiwa itoke kabla ngoma yangu na Belle 9, umeona, lakini kwa bahati mbaya ilipoteaga studio.
Oh.
Then after baada ya muda mrefu sana and bahati nzuri pia nilikuwa nimeshoot video. So nikasema kwamba hii ngoma sitoitoa kabisa. Ni ngoma ambayo nilikuwa sina plan ya kuitoa kwa sababu nilikuwa naona kama muda wake ulikuwa umeisha and vitu kama hivyo, yeah. Lakini uzuri ni kwamba mwaka huu mwezi wa 4 tuliipata audio yenyewe, so ikafanyiwa mixing na Gachi, ikatakiwa pia itoke.
Okay.
Umeona, kabla kabisa hata katika. Umeona, mimi nikaa mbishi sana kuitoa, nikaa naiona kama inawezekana ikawa sio ngoma kali vile ambavyo mimi nataka hiyo.
Okay.
Lakini uzuri na kitu ambacho kimekuwa ni miujiza ni vile ambavyo mimi nimeitoa, inawezekana ni ngoma yangu ambayo imeniletea matokeo makubwa kuliko ngoma zangu zote.
Man.
Yeah, so hivyo yeah.
Okay.
Ina siku ngapi toka umeiachia?
Mpaka sasa hivi na siku kama 6 hivi.
Na siku kama 6.
Yeah.
So ni kama nyimbo ambayo imekuja kufanya mapinduzi na nyimbo ambayo haukuitegemea.
Yeah.
Okay, tukaitazame kwanza eh?
Tisha sana. Of course, yeah. Yaani kama tumefika kuja
Itambulishe kwanza kwa Tanzania alafu tena tukaitazame.
Okay, mzigo wangu mpya huu hapo unaitwa Bam Bam. Of course namzungumzia mrembo mmoja ambaye nimekutana naye club, so najaribu kumpa sifa vile alivyokuwa mzuri na vile ambavyo naweza kabisa moyoni mwangu kumwambia kwamba nampenda. So tuicheck bonge la video kafanya Ngota and the audio imefanywa na Gachi B.
Oya, play mzee.